Kwa majina yangu naitwa Lemsanya Oletisho ama Mr. Tisho. Ni mkurugenzi wa kituo cha watoto yatima Berega kinachomilikiwa na kanisa la Anglikana Dayosisi ya Morogoro chini ya Askofu Godfrey Sehaba na ndicho wamiliki wa kituo hiki, na mimi nimehamia hapa mwaka 2017 na mke wangu na familia yangu. Tukapokea uongozi huo kutoka kwa Miss Ute ambaye alikuwa ni Mjerumani, na historia ya kituo hiki kilianzishwa rasmi na kufunguliwa na serikali mwaka 71, kwa Novemba mwaka 71 na kamishna wa ustawi wa jamii ya kitaifa. Hivyo lakini kituo kilianza kutoa huduma kidogo kidogo kuanzia mwaka 65. Kilianzishwa na nesi aliyekuwa akijitolea kutoka Ujerumani, aliyekuwa akijitolea katika hospitali yetu ya umisheni ya kanisa letu la Anglikana Dayosisi ya Morogoro hapa Berega Hospital. Kwa hiyo alianzisha kwa kuona kuna uhitaji huo, kwa maana vifo vilikuwa vikitokea vya wazazi. Alikuwa akiona kwamba muda mfupi baadaye familia inamleta mtoto ambaye labda alimkosa mama, kumleta hospitalini akiwa na changamoto ya afya, lakini aligundua kwamba shida sio kwamba tu wanaugua, shida ni malezi baada ya mama kufariki. Kwa kuwa ni wachanga, basi wanapata changamoto kwa kuwa hawana maziwa bora zaidi ya kuwalisha wale watoto. Hivyo kuwalisha maziwa ya ng'ombe na vyakula wakiwa wachanga, miili yao inakuwa mfumo wao wa chakula unakuwa hauko tayari kwa ajili ya vyakula vya namna hiyo. Kwa hiyo alianza kuwa approach, kuwafuata wale familia na kuwaomba kama anaweza kukaa na watoto hao kwa muda kidogo. Alianza na mtoto mmoja, akawa anamnunulia maziwa ya wanaita formula au kwa majina ya hayo maziwa Lactogen, yapo makampuni mengi. Kwa hiyo akawatunza kwa kuwalisha yale maziwa na aliona impact, matokeo mazuri. Kwa hiyo akaweza kuwaendelea kuwaomba familia wanapopata tatizo la kumpoteza mzazi, hasa hapa hospitalini, alikuwa akiwaomba kama wangeweza kumwacha mtoto, kumbakiza pamoja na yeye awatunze kwa muda kidogo. Kwa hiyo ilianza kuleta matokeo na taarifa hizo zikawa zinaenea katika dayosisi yetu kwamba ni huduma ambayo ilikuwa ikitolewa na dayosisi yetu ya Morogoro, na mpaka sasa kituo hiki kimeendelea kuwatunza watoto kwa wingi zaidi kila mwaka. Kwa hiyo huduma yetu tunatoa kwa kuwapokea watoto punde tu mama yake anapofariki akiwa anajifungua ama muda mfupi baada ya kujifungua, miezi michache baada ya kujifungua. Tunapokea watoto ambao hawajazidi miezi 6, chini ya miezi 6. Akimpoteza mama, tunaamini bado chakula chake cha msingi kabisa ni maziwa ya mama. Kwa hiyo tunampokea ili kumwendeleza kwa maziwa ambayo yanatengenezwa kiwandani, lakini yanatengenezwa kwa ubora unaofanana kabisa na maziwa ya mama, na wakati mwingine yanakuwa na virutubisho vizuri zaidi kutokana na kwamba maziwa hayo ndiyo kinga ya afya ya mtoto. Kwa hiyo tunawapokea, tunawatunza kwa kipindi cha miaka 3. Baada ya hapo tunamrudisha mtoto kwa ndugu. Mara nyingi baba mzazi anakuwa hai, na kwa wale ambao baba mzazi hayuko hai au hafahamiki, kwa maana labda mzazi mama alipata ujauzito akiwa mdogo na alikuwa hajaolewa, basi mtoto anarudi kwa bibi, babu ama mjomba, shangazi au ndugu yoyote ambaye alijitoa, alikuwa mstari wa mbele kujitoa kwa huyu mtoto. Kwa hiyo ndiyo huduma ya kituo hiki, na kupokea watoto tunawapokea kutoka sehemu mbalimbali. Tunapokea kutoka sehemu yoyote ile, mikoa yoyote. Kwa wingi sana tunapokea watoto kutoka vijijini huku milimani, huku wilaya ya Gairo, wilaya ya Kilosa, mpaka kule Dodoma, Mpwapwa, Kongwa. Tunapokea watoto wengi kutoka maeneo hayo na wilaya hii ya Mvomero. Kwa hiyo tunapokea watoto kutoka sehemu mbalimbali. Hatuna mipaka, lakini pia hatuna mipaka kwa maana ya dini, imani ya mtu. Tunapokea watoto wote wa imani yoyote ile, sababu lengo letu sisi ni kumwomba Mungu atusaidie kumuokoa yule mtoto. Kwa hiyo hiyo ndiyo historia fupi ya kituo chetu na huduma tunayotoa. Huduma ya kwanza ni kumlea mtoto. Kumlea mtoto, tuna watumishi ambao wamepitia mafunzo ama wafanyakazi waliopitia mafunzo ya malezi ya watoto ya wachanga. Kuna chuo cha malezi ya watoto kule Irente Lushoto ambacho ni cha kanisa la KKKT. Kwa hiyo wamejifunza kwa miaka miwili, wamequalify kufanya kazi hapa. Lakini mwaka 2006 kulianzishwa programu ya kumpokea mtoto, lakini kushawishi familia iweze kumleta binti ambaye ndiyo atakuwa ndugu wa moja kwa moja wa huyu mtoto, ambaye atakuwa tayari kuishi na mtoto na kusaidiana nasi kwa malezi kwa kipindi chote cha miaka 3. Na faida yake au sababu ya kuanzisha hiyo program ni kuweza kumsaidia huyu mtoto kuimarika zaidi kwa kiafya, kisaikolojia, kwa maana ya kwamba anakuwa hapa kwa miaka 3 akiwa na binti ambaye anamtazama kama mama mzazi, ambaye amesimama pale kwa niaba ya mama mzazi, na kwamba itasaidia kutokuwa ana leo asubuhi ana mama huyu, mchana ana mama wa zamu huyu, usiku ana mama mwingine wa zamu. Wafanyakazi wanaingia kwa zamu, lakini yule binti ambaye ndiyo ndugu wa yule mtoto anakuwa naye masaa 24 siku 7 za wiki kila siku. Kwa hiyo tayari inatengeneza ule uhusiano wa karibu na yule ndugu, lakini pia anaporudi kwenda nyumbani anakuwa anaweza kuzoea yale mazingira akiwa na mtu ambaye anamfahamu. Anaweza kuadjust vizuri nyumbani akiwa na huyu mtu ambaye anamtazama kama mama mzazi, kwa sababu kabla ya hapo unampeleka mtoto unamrudisha kwa ndugu, lakini wanamchukua siku hiyo analia tu. Akifika nyumbani anaweza akawa analia na afya yake ikazorota kidogo, kwa sababu umemwacha kwa watu ambao yeye hawafahamu na ni kwake ni kama sio ndugu zake. Lakini kuwepo na huyu mtu ambaye ni ndugu yake, binti ambaye anaweza kwenda naye nyumbani, anaishi naye kwa muda mfupi, kwa miezi kadhaa, miezi 6, kumsaidia huyu mtoto kuwazoea au kumzoea yule bibi ama shangazi ambaye ndio atakuwa anamlea moja kwa moja. Baada ya hapo yeye binti anaweza akaendelea na shughuli zingine kama kuolewa, hatua zingine za maisha kama kuolewa ama kwenda kufanya kutafuta vibarua. Kwa hiyo inamfanya yule mtoto afya yake isiyumbe. Kwa hiyo ndiyo maana tulianzisha huo mpango wa kuwa na mtoto lakini na binti ama ndugu, na wakati mwingine ni bibi yeyote katika familia ambaye ana nafasi ya kuja kuishi na mtoto kwa miaka yote 3. Kwa hiyo na uendeshaji wa hiki kituo, tunakiendesha hiki kituo kwa ufadhili wa Wasamaria Wema. Kwanza kabisa diocese yenyewe inaipa ruzuku kituo hiki, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba wao ndio wako mstari wa mbele kuweza kukitunza kituo. Lakini diocese ikishirikiana na makanisa yake yote na waumini wote, lakini pia Wasamaria Wema ambao wanaotufahamu, watu wengine wakiwa wana uhitaji wa kutoa sadaka zao, basi wanatufikia tu na kututembelea na kuweza kuleta sadaka zao. Majirani na makanisa yanayotuzunguka wamekuwa wakituchangia vyakula wanavyolima, kama maharage, mahindi, mchele na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana ambao wanaendelea kutuchangia. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoendesha kituo chetu, lakini asilimia kubwa pia ya ufadhili unatoka kwa marafiki zetu kutoka Ujerumani na nchi zingine kama Uingereza na Marekani, ambao msingi huo uliwekwa na waanzilishi wa kituo hiki. Kwa hiyo ni baadhi ya makanisa na watu binafsi wamekuwa wakichanga michango, wakikusanya na kututumia kuweza kuendeshea kituo. Na moja wa shirika kubwa ambalo linakusanya michango hiyo Ujerumani ni linaitwa VDM, tuna kwa jina la VDM. Kwa hiyo wamekuwa wakitutumia quarterly, kila baada ya miezi mitatu wanatutumia kiasi fulani cha funds, fedha kwa ajili ya uendeshaji wa kituo hiki. Gharama kubwa sana ya uendeshaji wa kituo hiki ni maziwa kwa ajili ya watoto wachanga. Sababu maziwa yana gharama. Makopo ya maziwa ukienda dukani ukuta kopo moja ni 38,000 mpaka 40 au 30 mpaka 40. Hivyo gharama kubwa ni maziwa ya watoto wachanga. Lakini kituo kinagharamia pia malezi na chakula kwa mabinti au ndugu wa watoto. Pia huduma ya hospitali. Mtoto kama analetwa hapa, unapompokea tu mtoto tunampima afya kwanza kwa hospitali yetu ya jirani hapa, na akionekana na changamoto moja kwa moja sisi tunawajibika kwa huduma yake, tunawajibika kwa afya yake, na kama itahitaji aende kuwaona mabingwa, madaktari bingwa huko Dar es Salaam ama wapi, tunawajibika moja kwa moja na gharama ni ya kituo. Tunashirikiana na familia wachangie sehemu ndogo sana ya malezi ya watoto. Wanachangia shilingi 5,000 kwa mwezi. Kwa kweli ni sehemu ndogo sana, lakini tunawafanya nao waweze kushiriki katika malezi ya watoto wao. Kwa hiyo kituo kina gharama kubwa kwa upande wa maziwa, lakini pia chakula na malazi kwa ajili ya hawa na kuwavisha nguo hawa watoto pamoja na mabinti wanaowalea hawa watoto. Kwa hiyo hiyo ndiyo huduma yetu tunayotoa hapa na ndivyo tunavyoweza kuendesha hiki kituo. Lakini tulipofika mwaka 2017 mimi na familia yangu, baada ya kutumika kwa muda kidogo, tuliona hitaji la kuanzisha baadhi ya miradi ambayo itatusaidia kuendesha kituo, hasa ukizingatia kwamba sadaka hazifanani. Kama tunavyotoa sadaka kanisani zinavyokuwa zinatofautiana kila Jumapili, basi hata sadaka tunazopokea ruzuku kutoka dayosisi na kutoka kwa wafadhili wetu na Wasamaria wema, sio kila mwaka zinafanana. Kuna miaka ni changamoto, hatuwezi ile sadaka haiwezi kufikia malengo yetu, bajeti yetu, na kuna miaka inafikia. Kwa hiyo kwa kuona hilo tukaona kwa nini tusianzishe baadhi ya miradi ambayo itatusaidia kupunguza utegemezi. Kwa hiyo hata ikitokea mwaka tumekosa kabisa pesa za ufadhili, lakini angalau tusifunge kituo ama tukafunga huduma. Na kwa sababu mimi background yangu ni mfugaji wa asilia, niliona huduma ya kwanza, kwa sababu tulikuwa tunatumia pesa nyingi kununua maziwa ya ng'ombe pia kwa watoto ambao wamevuka umri wa mwaka mmoja. Basi tukaona tuanzishe mradi wa mifugo wa maziwa, ng'ombe wa maziwa na mbuzi wa maziwa kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kwa kuwahitaji hilo, tukaona hatua ya kwanza ni kupata uzio, kupata fensi. Shukuru Mungu, tulianza kidogo kidogo, tukaomba ufadhili, tukapata, tukaweza kuweka fensi eneo lote la kituo, ili kwanza usalama wa kituo na watoto na mali za kituo, lakini pia kuweza kudhibiti mifugo yetu isiweze kufanya uharibifu nje ya eneo la kituo, lakini kudhibiti mifugo mingine kutoingia kwenye eneo la kituo.
Kwa hiyo tumeanzisha huu mradi, kwa kweli una mafanikio, tunazalisha maziwa mengi kwa kata yetu ya Berega. Sisi tunaongoza kuzalisha maziwa mengi, kwa hiyo yanatutosheleza kwa watoto, lakini pia tuna maziwa mengi ya ziada ya kuuza kwa ajili ya kupata fedha ya kuendeshea mradi wa mifugo, kuweza kuwatunzia hao mifugo, lakini wakati mwingine tunapata faida zaidi kuweza kupeleka kwenye mahitaji mengine ya kituo. Kwa hiyo tuna ng'ombe wa maziwa wasiopungua 8, lakini pia tuna mbuzi wasiopungua 12. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwa mradi huu. Mradi mwingine tulioanzisha haraka ni mradi wa mashine ya kukamua alizeti. Mashine hiyo tumeianzisha, tuliona ni hitaji la kwetu, lakini hitaji la jamii nzima inayotuzunguka. Maana zao hilo ni zao la kibiashara alizeti, lakini pia majirani zetu au watu wa maeneo haya walikuwa hawalimi sana, wanatamani kulima alizeti, lakini kwa sababu ya umbali wa mashine ya kwenda kukamulia hizo mbegu walikuwa hawalimi sana hilo zao. Lakini baada ya sisi kuleta hiyo mashine, mwamko uliweza kuonekana, watu wamelima sana alizeti, na faida yake sisi ni kwamba tunatoa huduma kwa jamii kwa sababu bei zetu ni nafuu sana na kwa uaminifu sana. Lakini faida nyingine inatupa mashudu ya kuweza kuwalishia mifugo wetu. Kwa hiyo inatupa mashudu, lakini wakati mwingine tunaweza tukawa na mashudu mengi kiasi cha kuuza kwa majirani, kwa watu wenye uhitaji, na kuweza kupata fedha kidogo ya kupeleka kwenye uendeshaji wa kituo. Kwa mradi huo umekuwa mafanikio makubwa sana. Pamoja na hayo, kitu cha kuongezea kwa mabinti hawa wanaokuja kuishi na watoto kwa kipindi chote cha miaka 3, ili isionekane kwamba kwao wanapoteza muda kulea watoto ambao hawajawazaa wao, japokuwa ni ndugu zao, wengine ni wadogo zao, lakini tumekuwa tukibuni mafunzo mbalimbali ambayo tunaweza kuwapa wao, ili wakitoka hapa isionekane kwamba wamepoteza muda, ila wanatoka hapa wakiwa wana ujuzi mbalimbali utakaoweza kuwasaidia huko waendako katika maisha yao. Na moja ya mafunzo ambayo ni ya msingi sana ya lazima ni kujua kusoma na kuandika. Wanapata nafasi ya kuja hapa kwa sababu hawapo shule na hawajaolewa. Kwa hiyo wengi wanakuwa hawajui kusoma wala kuandika, hawajapata nafasi hiyo. Kwa hilo darasa ni la lazima, tunawafundisha mama mlezi wa kituo, mke wangu anawafundisha kusoma na kuandika kwa kutumia masomo ambayo yana mafunzo ya kibibilia pia ndani yake. Kwa hiyo wanafundisha kusoma na kuandika, lakini darasa lingine kubwa ni la ushonaji. Tunawafundisha kushona, kuwa mafundi wa ushonaji na kudesign nguo. Kwa hiyo wakitoka hapa kwa kweli wanajua kushona nguo. Angalau nguo za kawaida wanaweza kushona nguo za watoto, nguo ku repair na vitu kama hivyo. Lakini mafunzo mengine mbalimbali ya bustani ambayo tulianzisha pia mafunzo ya bustani. Tuna bustani za kutuzalishia mboga mboga kwa ajili ya chakula, lakini pia ufugaji kidogo wa mbuzi na ng'ombe. Kwa hiyo wanapata hayo mafunzo, lakini semina mbalimbali ambazo tukipata watu wanaoweza kutupa semina mbalimbali, semina za afya, semina za au mafunzo ya biashara, hata kuhesabu pesa, kurudisha chenchi na vitu kama hivyo. Kwa kweli tunabarikiwa kupata watu mbalimbali wanaokuja kutupa semina za namna hiyo. Kwa hiyo mabinti hawa wakitoka hapa wana mafunzo mbalimbali ambayo yanaweza kuwasaidia katika maisha yao huko wanakoenda, kwa sababu tunaona kwamba wanakuwa wameshapoteza nafasi ya kusoma. Lakini pia tuna mafunzo ya mapishi ya keki na hata mapishi tu ya kupika kwa ajili ya watu wengi. Ni mafunzo ambayo wanapata hapa. Kwa hiyo kitu kingine ni Mafanikio tunayoona hapa kituoni ni kwamba tunaona Mungu anatubariki kuwalea, kutusaidia kuwavusha hawa watoto wengi wanavuka kipindi hiki cha umri wa watoto wachanga, kwa sababu wakiwa wanalelewa manyumbani, wanapompoteza mama yao wakiwa wachanga, sio wote wanafariki, wengine wanaweza kusurvive, lakini wanasurvive katika mazingira magumu sana na afya zao zinadumaa wengi. Kwa hiyo inawaathiri hata wakiwa ukubwani wakati mwingine. Kwa hiyo lakini wakilelewa hapa, kwa kweli afya zao zinakuwa zinaimarika moja kwa moja na wanakuwa bila kuwa na changamoto yoyote. Na ikitokea kwamba ni changamoto tu ya afya, kwa maana binadamu yote anaugua, basi tunajitahidi na Mungu anatusaidia kuweza kuokoa maisha zao. Lakini kikubwa tunaona ni mafanikio makubwa sana. Watoto wengi wanapita hapa, wanaletwa wakiwa wamefamilia, wakati mwingine wanafikia maamuzi, wakimpoteza yule mzazi wanakuwa na wakati mgumu sana kumleta mtoto hapa, na wakati mwingine wanaamua kwamba hawawezi kumleta mtoto hapa kwa sababu tu ya hofu kwamba wanahisi kwanza kwa machungu tu yale kwamba wamempoteza mama yake, basi wanaona ni jukumu lao, hawawezi kumwachia yule. Wengine wanaona kuwa naye karibu naye ni kama uponyaji kwao kwa maumivu aliyopata kumpoteza ndugu, lakini bila kujua kwamba huyu mtoto atapitia changamoto kubwa. Lakini wakati mwingine wanafikia hatua wakiamua hivyo, wakiona afya ya mtoto imefikia ukingoni kabisa, ameisha, anaumwa, wanaona kabisa hapa muda wote anawatoka, ndio wanamkimbiza hapa. Lakini tumeona kwamba faida kubwa ya kituo hiki kinawaokoa, na wanashangaa kabisa afya inabadilika, kwamba changamoto mara nyingine au mara nyingi tu inakuwa ni maziwa tu yale, chakula tu cha yule mtoto. Kwa hiyo hayo ndo mafanikio makubwa sana ambayo sisi tunaona. Tunaona ni mafanikio kwa sababu ni huduma ya Mungu kabisa na inasimamiwa na kanisa, katika kanisa la Anglikana Dayosisi ya Morogoro. Ni huduma ya muhimu sana katika dayosisi yetu. Changamoto hazikosekani. Tuna changamoto za kawaida za kwamba mtoto anaweza akaletwa hapa afya yake ikawa ni dhaifu sana, lakini labda akiwa na maradhi, wakati mwingine tunahangaika kibinadamu na tunapoteza. Lakini changamoto ambayo tunakuwa nayo mara kwa mara ni changamoto ya kifedha, changamoto ya kifedha ya uendeshaji wa kituo, kwa sababu sio kila mwaka tunapata fedha za kutosha. Kwa hiyo tunapata changamoto hiyo ya wakati mwingine kutopata fedha ya kufikia yale mahitaji yetu. Lakini tunachoshukuru Mungu kwamba Dayosisi ya Morogoro kupitia ofisi ya Baba Askofu, tunapokuwa na changamoto hiyo kiukweli inashughulikia, inaweza kutusaidia sana kwa kuomba michango na vitu kama hivyo, lakini kutuweka mstari wa mbele sana kwamba sisi ni wahitaji, watoto ni wahitaji namba moja. Kwa hiyo hivyo, kwa changamoto hizo tunaomba kuwakaribisha Wasamaria wema, marafiki ambao kiukweli tunawapata, wanatutembelea, wengine wanakuja kufanya tafrija za kuweza kushiriki chakula cha pamoja na watoto na familia nzima ya kituo. Watu wengine wanaleta sadaka zao, wanaomba na sisi. Watu wengine wakiwa na matukio mbalimbali wanaungana, wanatutembelea, wanatuletea vyakula. Hata viwanda kama viwanda vya sukari vinaweza kufunga safari yao kutuletea sukari na vitu kama hivyo. Lakini makundi mbalimbali, kwaya, jumuiya mbalimbali, hata mashirika mbalimbali wanatukumbuka kweli. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba na kuwasihi watu waendelee kutukumbuka hasa kwa maombi, lakini pia kwa ufadhili wa kifedha na vyakula, ili tuweze kukiendesha hiki kituo ili tuweze kuendelea kutoa huduma kwa watoto wenye uhitaji. Mawasiliano yetu kwa kituo hiki, kituo hiki kinafahamika sana na Diocese ya Morogoro, kanisa la Anglikana na hata madayosisi mengine. Mawasiliano yetu, namba yangu mimi ni 0715 966 178, 0715 966 178. Hiyo ndio namba yangu ambayo ukitaka kufahamu zaidi kuhusu kituo hiki, kuhusu huduma hii, kuhusu jambo lolote kwa huduma hii inayotolewa hapa. Lakini pia ukiwa umeguswa na unahitaji kutuma mchango wako, unaweza kutuma kwa namba hiyo hiyo ya simu. Lakini pia tuna akaunti namba ya kituo kinachopokea pesa kwa ajili ya huduma hii. Ni akaunti inayopatikana benki ya NBC tawi la Morogoro. Jina la akaunti ni Home for Needy Infants Berega, lakini namba ya akaunti ni 026103002907. Narudia, 026103002907. Hiyo ndiyo akaunti benki ambayo tunapokelea michango ya watu mbalimbali ambao hawapati nafasi ya kufika hapa, lakini wanatamani kutuma sadaka zao ama michango yao. Pia tunapokelea misaada kutoka nje ya nchi pia. Hiyo ndio main account ya kituo chetu. Kwa hiyo kwa kutaka kufahamu zaidi kuhusu kituo hiki unaweza ukawauliza hata wachungaji, watumishi wa dayosisi hii ya Morogoro, kanisa la Anglikana, wana ufahamu mzuri wa kituo hiki na wanaweza kukuongoza. Pia tunaomba kwa jamii nzima wanaotusikiliza watakaopata taarifa hii katika jamii, katika maeneo yenu, akitokea mzazi amefariki akamwacha mtoto mchanga, sisi milango yetu iko wazi, tunawapokea watoto, tunawatunza watoto. Mnaweza kuwaelekeza hapa. Vituo vipo vingi vinavyotunza watoto, lakini tunaweza kusema kwamba utunzaji wetu wa watoto uko tofauti sana. Tunawatunza watoto wetu kwa misingi ya imani, lakini pia kwa kumtegemea sana Mungu. Lakini mazingira haya yaliandaliwa vizuri sana kwa malezi ya watoto wachanga. Hatuna ufahamu sana wa vituo vinavyolea watoto wachanga zaidi, lakini kwa kuwalea watoto wachanga wakiwa na ndugu zao hapa kituoni, hicho kitu cha mtoto kuwa na ndugu yake hapa kituoni ni kitu tofauti sana, sio cha kawaida kwa vituo vingi, lakini wanaoweza kufanya research, wanaoweza kufanya utafiti, wanaweza kufanya, watagundua kwamba kuna utofauti mkubwa sana kumlea mtoto bila ndugu na kumlea mtoto akiwa na ndugu yake. Ninashukuru sana na Mungu awabariki wote mtakaopata bahati ya kutusikiliza, kusikia maneno haya na mtakaopata bahati ya kusikia huduma tunayoitoa hapa. Mungu awabariki sana na asante sana.
Tina Tisho, mimi ni mwalimu mkuu wa kituo hapa. Tulianza na masomo ya mabinti polepole. Mwanzoni tulianza tuna mabinti ambayo hawajakuwa na uwezo kusoma shuleni. Walipofika hapa hawajajua kusoma na kuandika. Kwa darasa la kwanza ambalo tulianza ni darasa la kujua kusoma na kuandika, na baadaye tulianza na hesabu pia, na sisi pamoja tunafundisha mambo ya afya. Kila mwaka tunafundisha masomo machache.
Pia mabinti walipokaa hapa wanajifunza mambo ya kilimo ya njia ya kisasa na kufuga wanyama yote, mbuzi, ng'ombe, kuku. Na pia kama miaka labda 4, 5 iliyopita tulianza darasa la cherehani. Mwanzoni tuliomba mtu wa nje kufika kusaidia peke yake. Siku hizi tuna walimu wawili pamoja na mimi, na mabinti wote wameamua kujifunza kushona. Kwa sasa tuna madarasa matatu. Mmoja anashona peke yake na tuna madarasa ya wengine ambayo wamegawa. Na pia kama miaka 2 au 3 iliyopita tuliona bado tuna uwezo kusaidia mabinti zaidi, kwa tulianza kuwafundisha njia za kupika keki kwenye jiko ya mkaa ambayo watu wote wana nyumbani. Halafu baada ya kuanza kujifunza kupika tulianza kuwafundisha kupamba. Na kila mwaka tunazungumza na mabinti wote ambayo wanafika kuuliza kama kuna madarasa mengine ambayo wanapenda kujifunza. Kwa zamani tulifanya typing kwa mabinti ambayo walijua wanaenda kusoma baadaye tena kama form 1 au form 2. Na pia tunaendelea na Kiingereza kama mabinti wengi wanapenda. Mimi naongea Kiingereza, lugha yangu ya kwanza, kwa tunawafundisha Kiingereza pia kama tuna nafasi.
Jina langu ninaitwa Ana John Kamota, niko Berega, kituo cha watoto yatima PATMO. Tuko Berega, tuko hapa tunalea watoto kuanzia 0 hadi miaka 3. Tunawakaribisha wote wenye changamoto. Tunapokea watoto waliopoteza wazazi wao wakati wa kujifungua, watoto yatima. Kwa hiyo kwenye familia kama mko na mtoto kama huyo, tunampokea Berega PATMO. Karibuni sana.
Majina yangu naitwa Winifrida Dickson Muina, ni mzaliwa wa Berega. Ninafanya kazi kwenye kituo hiki cha kulea watoto yatima. Tunawasaidia watoto ambao wameachwa na mama zao, lakini pia tunawasaidia watoto ambao mama zao hawana maziwa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu mbalimbali wenye shida ya kuwa na wazazi ambao hawana maziwa na watoto ambao wameachwa na mama zao. Tunaweza kuwasaidia hapa. Tunawakaribisha sana PATMO, lakini hata kwa watu wenye mapenzi mema kwa ajili ya kuja kuwaona hawa watoto wote tunawakaribisha.
Mara natokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Nimekuja hapa kumlea mtoto wangu Ikram. Nilijifungua mtoto alinyonya mwezi mmoja, maziwa yangu yakakauka. Kwa hiyo nimekuja hapa, amenipokea kituo cha PATMO. Namshukuru Mungu amenipokea salama.
Kwa majina naitwa Shakira Asmani Mbwana, nimetokea Tunguli, Kilindi, Tanga. Nimekuja kulea watoto wa kakaangu Sheila na Shakira. Nakishukuru kituo kimenisaidia watoto wangu mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Asanteni.
Naitwa Blandina Daniel Mwaimu, ni mfanyakazi wa kituo cha PATMO Berega. Nalea watoto ambao wameachwa na mama zao na wengine ambao wana matatizo mbalimbali kama kutoka maziwa. Kwa hiyo kituo chetu kinajitahidi kwa kweli kwa huduma hizi na watu wengi wanafika mahali hapa. Karibuni sana, na wengine ambao hamfahamu kituo mahali kilipo. Asanteni.
Majina naitwa Priska Mikael Vuri, ni mfanyakazi wa kituo cha watoto yatima na muda wa miaka mingi kama miaka 30. Kwa hiyo hapa tunalea watoto wachanga kuanzia 0 mpaka miaka 3. Watoto ambao mama amefariki kwa operation au kutokana na tatizo la kumwaga damu sana, kondo la nyuma, mama akifariki, kwa hiyo mtoto analetwa hapa, tunamlea, akifikisha miaka 3 anarudi kwa familia. Ndugu zetu walioko vijijini huko, kama kuna ndugu amefariki akaacha mchanga, basi tunamkaribisha katika kituo chetu cha watoto yatima Berega PATMO.